Sura ya pili. Wakristo wa kwanza waaminifu na wa kweli. Yesu aliwafunulia wanafunzi wake hali ya watu wake jinsi itakavyokuwa tangu siku ile atakavyowaacha kwenda zake mbinguni hata siku atakaporudi mara ya pili kwa nguvu na utukufu mwingi. Alipenyeza macho yake akaona hali ya fujo itakayowapata wafuasi wake siku ya usoni. Soma Mathayo sura 24 mstari wa 9 na mstari wa 21 na wa 22. Wafuasi wa Kristo hawana budi kupitia njia ile ile ya dharau na dhihaki na masumbuko sawa na Bwana wao, maana ndiyo aliyoipitia. Uadui ulikuwa kwa Mwokozi wa ulimwengu, utaonekana kwa wote watakaoliamini jina lake pia. Umizimu uliona kuwa kama Ukristo utafaulu, utaondolewa mbali mahekalu na madhehebu zote za giza. Kwa hiyo moto wa mateso ukachochewa. Wakristo walinyang'anywa mali zao na kufukuziwa mbali kutoka katika miji yao. Watu wengi mno, waungwana na watumwa, matajiri na maskini, wenye elimu na wasio na elimu, walichinjwa bila huruma. Mateso yalianza wakati wa Mfalme Nero, yakaendelea kwa karne nyingi. Wakristo walisingiziwa kuwa ndio wameleta njaa, tauni na tetemeko la nchi. Wasaliti na wachochezi walikuwa tayari kusaliti na kuwasingizia wasio na hatia kwamba ni hatari kwa jamii. Wengi sana walitupwa katika matundu ya wanyama wakali au walichomwa moto. Wengine walitundikwa mitini, wengine walivishwa ngozi za wanyama wakatupiwa mbwa na kuraruliwa nao. Katika mikutano ya hadhara, watu wengi walihudhuria ili kushangilia mateso yao na jinsi walivyokufa kikatili kabisa. Wafuasi wa Kristo walilazimishwa kutafuta maficho mahali pa ukiwa nyikani, chini ya milima iliyoko nje ya mji wa Rumi. Walichimba mifereji mirefu, wakafanya makao katika mapango hayo chini ya miamba. Humo ndimo walimuzika wafu pia. Hayo yalikuwa makimbilio yao. Wengi walikumbuka maneno ya Bwana. Kwa hiyo walipoudhiwa walifurahi tu. Thawabu yao itakuwa kubwa sana mbinguni, maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yao. Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 na 12. Nyimbo za ushahidi zilisikika kutoka katika miale ya moto, wakiziimba kwa furaha. Kwa imani walimwomba Kristo na malaika, wakiwazunguka kwa kupendezwa sana kwa ajili ya ushuhuda wao. Sauti ilisikika kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu akisema, uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Shetani alijitahidi kuliharibu kanisa la Kristo kwa njia ya mateso, lakini ilikuwa kazi bure. Watendakazi wa Mungu walichinjwa, lakini Injili ilizidi kuenea na wafuasi kuongezeka. Mkristo mmoja alisema, mnatukatakata kama majani, lakini tunazidi kuongezeka. Damu ya Wakristo ndiyo mbegu. Kwa hiyo Shetani alipanga vita kwa njia nyingine ya kufaulu zaidi. Alisimamisha bendera yake katika kanisa la Kikristo ili kupata Wakristo wadanganyifu wenye hila. Hivyo alifaulu kuliko alivyotumia mateso. Badala ya mateso akatumia vishawishi na heshima. Ibada ya sanamu ilikubaliwa kuwa ni sehemu ya Ukristo na ukweli halisi ukakataliwa. Walijidai kuwa watu wa Mungu, lakini huku wakishikilia dhambi bila kuwa na haja ya kuziungama na kuziacha. Hapakuwa na badiliko lolote katika mioyo yao. Walikubaliana tu ya kuwa wote waamini katika Kristo. Sasa kanisa lilikuwa katika hatari kubwa: magereza, mateso, kuchoma moto na upanga. Hayo yote yalikuwa heri kulinganisha na hali ya Ukristo bandia. Baadhi ya Wakristo walisimama imara, wengine walipendelea kugeuza imani zao na kufuata Ukristo huu bandia. Katika vazi hili jipya la Ukristo wa kujifanya, Shetani alijipenyeza kanisani na kuchafua imani yao. Wakristo wengi baadaye walipotoka kabisa na kushusha hadhi yao. Mwisho, muungano wa Ukristo na umizimu ulifanyika. Ingawa waabudu sanamu walijidai kuungana na kanisa, lakini walishikilia sanamu zao tu, ila walibadili sanamu zao ziwe mfano wa Yesu na mfano wa Maria na watakatifu wengine. Wakaingiza mafundisho ya uongo, mambo ya ushirikina na uchawi na mambo ya ibada ya sanamu. Hivyo vyote Vikawa sehemu ya imani na ibada ya Ukristo. Kwa hiyo Ukristo halisi ukachafuliwa sana na kanisa likapoteza hadhi yake na uwezo wake. Walakini wengine hawakupotoshwa, walishikilia kanuni yao ya imani ya kweli. Makundi mawili kanisani. Kumekuwa na makundi mawili baina ya watu wajidaio kuwa wafuasi wa Kristo, wakati kundi moja linajifunza maisha ya Kristo na linapojitahidi kufuata kielelezo chake, kundi lingine linaepa kabisa kujifunza mambo ambayo yangedhihirisha makosa yao, maana hawataki kufuata ukweli. Walakini hata kanisa lilipokuwa katika hali bora halikuwa kamilifu kabisa. Yuda alihesabika kuwa mmojawapo wa wanafunzi, ili kwa njia ya mafundisho ya Kristo na kielelezo chake angeweza kuona kasoro zake na kutubu. Lakini kwa ajili ya kushikamana na dhambi aliyakaribisha majaribu ya Shetani. Alichukizwa wakati kasoro zake zilipotajwa, na hivyo aliendelea mpaka kumsaliti Bwana wake. Marko sura ya 14 mstari wa 10 na wa 11. Anania na Safira mkewe walijipendekeza kuwa wametoa mali yao yote kwa Mungu wakati walipoficha sehemu yake kwa choyo yao. Roho wa Mungu alimfunulia Mtume Petro tabia yao hasa ya wajipendekezao hawa, na hukumu za Mungu zilisafisha uchafu huo, umetia doa kwa usafi wa kanisa. Soma Matendo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 11. Mateso yalipowajia wafuasi wa Kristo yaliwadhihirishia wale waliokuwa wafuasi halisi, lakini mateso yalipokoma wakaingia watu wa kanisa ambao hawakuwa wafuasi halisi, na kwa njia hiyo shetani alipata nafasi ya kuliharibu kanisa. Wakati Wakristo waliporidhika kuungana na watu ambao hawakuongoka sawasawa, shetani alishangilia. Halafu aliwaamsha watu kama hao wawaudhi wale walioshikilia kanuni ya Mungu barabara. Wakristo wapotovu hawa ambao ni nusu wa mizimu walielekeza upinzani wao katika mafundisho yale ambayo ni muhimu kwa Ukristo, ndiyo maagizo ya Kristo. Kulitakikana msimamo imara kabisa kukubaliana na mafundisho mapotofu yaliyoingizwa kanisani. Biblia ilikataliwa wazi kuwa sicho kipimo cha Ukristo. Uhuru wa dini ulihesabiwa kuwa kama uzushi, na wale walioshikilia waliharamishwa. Baada ya mapambano ya muda mrefu, wale waongofu wa kweli waliona kuwa ni lazima kuwepo utengano. Hawakuweza kuvumilia kuona makosa hayo mabaya yenye kuleta hatari kwao na kwa watoto wao na wajukuu wao. Wakaona kuwa amani ya kweli lazima igharimu, kwamba ikiwa kuwa na amani na kutupilia mbali kanuni za Mungu ndiko kutaleta umoja, basi amani ya namna hiyo na ipotelee mbali. Ikilazimu, lazima kuwe na utengano na hata kwa vita. Wakristo wa kwanza walikuwa waongofu wa kweli, walikuwa wachache bila kuwa na mali, heshima au cheo au vyeo. Nao walichukiwa na wale wa mizimu, sawa kama vile Kaini alivyowachukia Habili. Soma Mwanzo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 10. Tangu wakati wa Kristo mpaka leo, wafuasi wa kweli wa Mungu wamekuwa katika chuki na wale wapendao dhambi. Sasa basi, Injili itawezaje kuitwa kuwa ujumbe wa amani? Malaika waliimba katika uwanda wa Bethlehemu, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Luka sura ya 2 mstari wa 14. Inaonekana kuwa iko tofauti kati ya maneno haya ya unabii na maneno ya Kristo. Sikujua kuleta amani bali upanga. Mathayo sura ya 10 mstari wa 14. Lakini yakifahamika kwa kweli hayana tofauti yoyote. Injili ni ujumbe wa amani. Dini ya Kristo ikipokewa na kutiiwa huonekana furaha na amani duniani. Kazi ya Yesu ilikuwa kuwapatanisha watu wa Mungu na mtu na mtu mwenzake, lakini dunia kwa ujumla inatawaliwa na Shetani ambaye ni adui mkubwa wa Kristo. Injili inaonyesha kanuni za uzima na maisha kwa ujumla, na hizo hupigana na utawala wa Shetani. Kanuni hizo za Shetani hazitaki maisha matakatifu yanayokuwa kinyume na dhambi. Hilo huamsha vita kwa watu wanaong'ang'ania maisha matakatifu. Ni kwa njia hii ndiyo sababu Injili ikaitwa kuwa ni upanga. Soma Mathayo Sura ya 10 mstari wa 34. Watu wengi walio dhaifu katika imani wako tayari kuutupa ujasiri wao katika Mungu kwa sababu huwafanikisha watu wabaya na watu wema husumbuka tu bila mafanikio. Mtu mwema mwenye haki anawezaje kuchukuliana na hali ya jinsi hiyo isiyo na haki? Mungu ametuonyesha upendo wake kwa namna inayotosha. Hatuwezi kuona mashaka kwa wema wake eti kwa sababu hatuelewi tu mipango yake. Mwokozi alisema, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi nyinyi. Yohana sura ya 15 mstari wa 20. Watu watakaopitia njia ya mateso au hata mauti huwa wamepitia njia ya mwana mpendwa wa Mungu. Wenye haki hupitia katika mateso machungu ili watakaswe wao wenyewe, na njia hiyo iwe kielelezo cha imani yao kwa wengine na uongofu wa halisi ulivyo. Hali yao izibe vinywa vya wapotofu wanaosema kuwa haiwezekani kuwa hivyo. Mungu huwafanikisha waovu na kuudhihirisha uadui wao kwake, ili wote waone haki yao wazi na rehema zao na jinsi inavyostahili adhabu ya uhalifu wao. Kila kitendo cha ufedhuli kitendewacho mtu wa Mungu kitahesabika kana kwamba kilitendwa kwa Kristo mwenyewe, nacho kitaadhibiwa. Paulo alisema, wote wapendao kuishi maisha ya utumwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Timotheo 2 sura ya 3 mstari wa 12. Kwa nini basi mateso yametulia? Sababu yake ni kwamba kanisa limeungana na ulimwengu kimaisha. Kwa hiyo hakuna upinzani wa kuchochea mashindano. Dini ya siku zetu hizi haifanani na ile ya siku za mitume katika utakatifu, kwa kuwa ukweli wa neno la Mungu unajaliwa kidogo tu, na kwa kuwa kuna uongofu kidogo tu kanisani, Ukristo unatakiwa kitu cha kawaida tu ulimwenguni. Hebu mwamko wa dini ya siku za mitume na uwemo kanisani, hapo moto wa mateso utawashwa.